Kwamba zipo changamoto nyingi zinazokwamisha jitihada za mapambano dhidi ya ukatili wa jinsia katika jamii zetu na katika mkoa wetu. Baadhi ya changamoto hizi ni pamoja na mmomonyoko wa maadili kama tulivyokwisha elezwa hapo awali, mila na desturi potofu, jamii kutotimiza wajibu, mfumo dume. Kuwepo kwa changamoto hizi kumechangia kwa kiasi kikubwa kuwepo kwa vitendo vya kikatili miongoni mwa wanajamii. Ndugu washiriki, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku hizi 16 za kupinga ukatili wa kijinsia inasema tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi. Kauli mbiu hii inakwenda sanjari na vipaumbele vya taifa na vya mkoa wetu wa Iringa. Ni kupitia kauli hii sisi sote tuna wajibu wa kuhakikisha kuwa tunathamini usawa wa kijinsia na kutokomeza vitendo vya ukatili katika maeneo yetu ya kazi, vituo vya kulelea watoto wenye mazingira hatarishi, mashuleni na taasisi zingine kwa ujumla. Katika jamii yetu vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto ndivyo vimeshamiri zaidi. Ukatili umeshamiri zaidi dhidi ya wanawake na watoto kuliko hata wanaume.
Mwaka 2019 reported case za ukatili zilikuwa 1112 na mwaka huu tuna kesi 836, pungufu ya kesi 276. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba leo tunapoadhimisha siku hii ya ukatili, tukiwa tunaweka mikakati ya siku 16 mfululizo, tuna imani na ni imani yetu kushirikiana na wadau wote tuliopo hapa, idadi hii ya 836 siku ya leo tutakapojaliwa mwakani, tuna imani itapungua kwa kazi ambayo tutakuwa nayo kwa kushirikiana kwa pamoja.
Kuna ukatili fulani nimeona mahali fulani huku huku Iringa, eti mtu ana hasira anamchapa mtoto, haitoshi, mama anamwambia acha babu, simchape, anaendelea kumchapa, anachukua mwiko anauweka kwenye moto, anaanza kumbandika, anasema hizi ni hasira za Kihehe. Mimi nasema hapana, tutakushughulikia. Kwa hiyo tuache haya mambo ambayo hayana maana, yatakupeleka mahali pabaya. Mtoto akifa kwa sababu ya hasira zako, hatutasema hii ni hasira, tutakupeleka kwa kesi ya mauaji, utahukumiwa kunyongwa.
Naitwa Francis Makutiga, natoka shirika la SOS Children Village Tanzania. Nashukuru kwa kupata nafasi hii kutoa neno fupi tu, lakini vile vile niwe sehemu ya kuwasilisha mashirika yanayofanya kazi za kupambana kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lengo la maadhimisho haya ni kutoa fursa kwa wanawake, wanaume, vijana wa kike na wa kiume na wanaharakati wengine kuendelea kukuza uelewa wa masuala haya ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tumeshuhudia katika maeneo mbalimbali vitendo hivi vikifanyika, hasa katika ngazi za kijamii, ngazi za kifamilia, ambavyo kimsingi vinapelekea kuathiri ustawi mzuri wa jamii na waathirika wakubwa wanakuwa ni watoto. Serikali kwa kushirikiana na wadau imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali katika kukabiliana na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia kupitia sera mbalimbali, sheria, kanuni, miongozo na mipango ya kisekta. Juhudi hizi za serikali kwa kushirikiana na wadau zinahitajika nguvu ya pamoja kuhakikisha vitendo hivi vya ukatili vinakwisha katika mkoa wetu.
Kuja kuwashika.
Na